Waefeso 5:17 inasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. So Mtume Paulo anaanza kutueleza ya kwamba tusiwe watu ambao hawana hekima. Kwanza tuelewe makusudi ya Bwana ni nini. Na hapo chini anaendelea kutueleza kwa ufafanuzi zaidi ya kwamba makusudi ya Bwana ni tusilewe na mvinyo ambao una ufisadi, bali tujazwe na Roho. Hiyo ndiyo makusudi ya Bwana. Ndio maana tunaambiwa tusiwe wenye kukosa hekima, lakini tujue makusudi ya Bwana ni nini. So makusudi ya Bwana, wapendwa, ni nini? Tujazwe na Roho kila wakati. 18 inasema, tena msilewe na mvinyo ambao una ufisadi, bali mjazwe na Roho. Alafu inasema, mkijinenea ndani ya mioyo yenyu na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana moyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So tunaelezwa ya kwamba makusudi ya Bwana ni kila wakati kwa mioyo yetu tukue tunamwimbia Bwana, tunamshangilia Bwana, tunamshukuru Bwana kwa mambo yote. Na tunaambiwa hii ndiyo makusudi ya Bwana, hii ndiyo kuwa na hekima. Na tunaambiwa tukiendelea kufanya hivi tutakuwa tunalewa na Roho Mtakatifu. Mimi kuna wakati ninapofanya hivi sana, kwa sababu kwa neema ya Mungu nimeweza kujizoesha kuwa ninafanya hivi kwa moyo wangu kila wakati. Ishara moja ambayo ninapatanga ya kulewa na Roho, ninapatanga nikitembea, although si senye watu wananiona sana sana, ni asubuhi labda nikikuja maombi, kwa sababu ukiomba na roho yako hata ukiwa umelala bado inaendelea kuomba. So ninapatanga ninatembea kama vile tu walevi huwa wanatembea, although I am sober. Sijui kama tunaelewana. Ninajaribu, unajua mlevi anatakanga kuenda hivi na anakuanga ameamua wala ni bonde radhi, lakini hicho kileo kinamfanya aanze kuenda na njia fulani. Uzuri wa hii ya Roho Mtakatifu haikuangushi, ama labda ni mimi sijaanguka bado. Bwana asifiwe sana. Na nikakuja nikaelewa ya kwamba hii ndio ile njia Mungu atatusaidia tuweze kushinda dhambi. Kwa sababu Bwana Yesu alipatana na mama ambaye alikuwa na wanaume watano. Na sijui, na akamwambia ule ambaye uko naye sasa pia si bwana yako. Na Bwana Yesu akamuuliza ya kwamba nipatie maji nikunywe. Akamwambia ungejua ni nani anayeongea na wewe, angekupa maji ya uhai na hungewahi pata kiu tena. Lakini ile kiu Bwana Yesu alikuwa anaongelea ni ile kiu ya mwili. Huyo mwanamke labda alilelewa mahali alikuwa anataka kupendwa na hakupendwa. So ile kiu alikuwa nayo, alidhania ya kwamba maybe akiwa na wanaume wengi hiyo kiu itaisha. Na hivyo ndivyo huu mwili wetu uko. Tusipojazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu hapo ile maji Bwana Yesu alikuwa anarejelea ni Roho Mtakatifu. Mambo inakuanga mawili, either ujazwe na Roho ili uweze kumaliza kiu ya mwili, ama ufanye mambo ya mwili ili uweze kuwa kila, unajua hata mwili iko na kiu. You know? So, lakini shida ya Wakristo wengi, Roho Mtakatifu alipoingia ndani yao hawapendi kunywa hiyo maji. Kwa sababu tunaambiwa out of your belly shall flow rivers. So Roho Mtakatifu alipokuja alikuja ndani yako, in your belly. Lakini unakunywa hiyo maji haje? Ni kupitia hii maombi ya kila wakati, meditation, prayer of meditation, kila wakati kwa moyo wako Hivyo ndivyo unavyochota yale maji ambayo yako ndani yako na yanakuja kuhuisha mwili wako. Na ukiendelea kufanya hivyo, juu shida ya Wakristo wengi wanajaribu kuacha dhambi. Hapo ndiyo shida inakujia. Na hata ukiwauliza wengi watakwambia usifanye hivi, usifanye. Ni kweli, lakini ni kazi ngumu sana. Ile kitu Mungu anataka ni ulewe Roho Mtakatifu achukue mwili wako autie nguvu ili usiwe na tamaa za kufanya dhambi. Hiyo ni rahisi kuliko kukosa kufanya. Wale watu ambao wanalewa pombe kweli, hao watu unajua hawajaribingi kuto, hiyo pombe yenyewe inawashika na inawafanya wafanye mambo hata wao ukiwaambia walifanya hawawezi kubali. Hata mtu huwa haongei, anakuanga ametulia, ananga mambo akilewa hivi zile story anakupatia hadi unashindwa kama ni yeye, kwa sababu kile kileo kimeweza kufanya nini? To take over. Sasa Roho Mtakatifu ako hivyo. Na tukiweza kufunza wapendwa hii siri, haitakuwa ngumu kuacha dhambi, kwa sababu si wewe unawacha, ni ule Roho Mtakatifu anaye. Tunaambiwa that we do not yield our members to unrighteousness but to righteousness. And how do you yield them? Is through this. Ni kupitia hii kujazwa na Roho. So mtu akizoea kujazwa na Roho kila wakati, hujaribu kuacha dhambi, huwezi fanya dhambi. Na ndio maana John alisema that you do not sin. Kwa sababu gani? Because it's not your ability. Bwana asifiwe sana. Ni kama ukijifunga siku mingi. Unajua kuna watu wanafikirianga ukiomba na nguvu sana ndio Mungu atakusikia. Ukijifunga siku mingi, unaanzanga siku ya kwanza unaanzanga rakataba, hata unaweza gonga ukuta, acha ufike huko dhate. Hata mtu anaweza kaa hapo na juu naomba, kwa sababu umeisha nguvu. Hapo ndio nilikuja nikajua si eti maombi sana sana ni ile nguvu unaongea nayo. Na sisemi tusinene maneno, si ni kweli? Juu tunaona kuna mahali Yesu alisema na mdomo, lakini ile kitu ni Bwana Yesu anatuambia ni tusikose hekima wakati huu. Tusikose hekima wakati huu, bali tufahamu mapenzi ya Bwana. Na mapenzi ya Bwana ni tuwe tunalewa, tukue tumelewa kila wakati, kila wakati. Ndio maana sasa ninaelewa kwa nini Yesu angepigwa na watu na asiweze kureact na njia ambayo hadi huyo Kaisari akamuuliza, ama anaitwa nani huyo Pilato, akamuuliza wewe umetoka wapi? Kwa sababu huyu mtu kulingana na ile kupigwa amepigwa, unajua kabla aletwe kwake alikuwa amecharazwa kabisa. Na Yesu alikuwa tu ametulia, hana ghadhabu, hana kukasirika. Hadi akamuuliza wewe umetoka wapi? Kwa sababu anajua binadamu wa kawaida hakuangi hivi. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Yesu anataka tukue. Unaweza kuwa unapitia kwa moto, labda nyumbani, unapitia majaribu, lakini ukiwa umelewa na Roho Mtakatifu huyasikii hayo mambo. Hebu jaribu kwenda kuchapa mlevi amelewa kabisa, analalanga hadi kwa mtaro na hajui. Na akanegena akauga muringiti ucio mwandunya niki? Kana akauga ndauga thitima iyo yakio na enja, he doesn't know. Kana ni mweri akauga ndauga muborie tawa ucio. Kwa sababu hiyo imeweza kutoa yale. Sasa sisi tukilewa na Roho Mtakatifu, hata mtu ajaribu aje akutusi, afanye nini, hicho kileo cha Roho Mtakatifu chenyewe kitakufanya usiweze kuhisi yale mambo ambayo huyu mtu anataka uhisi, lakini unakuwa yani wewe uko dunia ingine ambayo huwezi kuazika. Bwana asifiwe sana. Yeah, hata walevi wengi nasikianga wanachapangwa, wanaweza chapwa na wezi na asisikie uchungu hadi hiyo kileo iishe. Asubuhi ndio anasikia na nitandiraturwo kana ni atia.
So hivi ndio Bwana anataka. Ukiwa umelewa kila wakati, watu hata wakikukwaza, sasa hujaribu kukosa kusikia vibaya, huwezi sikia vibaya, na hiyo ndio kushinda maisha. Bwana asifiwe sana. So tukiweza kuishi hivyo, Bwana ataweza. So inamaanisha wewe kwa roho yako unamshukuru Bwana kila wakati. Kila wakati unamshukuru Bwana. Na tukiweza kufanya hivyo, tutakuwa watu ambao wenye hekima katika hii wakati. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kuwa na nyakati ambazo hazitakuwa rahisi vile hii miaka inaenda kukuja. Na niliwaambia kwamba kupitia maono niliona ya kwamba these hard times are going to come. Na nilipokuwa in the prayer mountain, tukapatana na one of the people I know who are intercessors, and they had the same vision I had, ile the another pandemic, kama venye COVID ilikuwa. Now sisemi ati unajua Mungu kwa rehema zake anaweza ondoa, but aliporejelea hilo jambo na sijawahi mwambia, na aliliona vile nililiona, nikakuja nikajua labda si mimi unajua wakati mwingine inaweza kuwa ni mawazo yako ama mambo mengine. So wapendwa, lazima tujue sasa kujihami katika kiroho. Ninakwambia ukweli, kwa sababu vile mambo inaenda na vile tunaona kila nchi inajaribu kupiga ingine. Kenya yenyewe ninaona sijui kuna hii country inaitwa Nepal, vijana wao walienda wakageuza serikali na wakachoma parliament. Hata nilidhani wa Kenya ni wakali. Hamkuona hiyo kitu kwa news? Yes, Nepal walienda wakageuza serikali yao, vijana peke yake. Vijana wakachoma parliament na wakatoa rais kwa sababu waliwazimia TikTok. So zile nyakati ambazo zinakuja wapendwa, lazima sasa tuweze kujiami katika kiroho, kwa sababu si nyakati rahisi. Bwana asifiwe sana. So na wale watu ambao wataweza kupigana hii vita, kwa sababu sitawadanganya, si ati majaribu haitakuja. Kuna kitu nilisikia mtume mmoja akisema, alisema huwezi kataza nyoni ciĩtagwo atĩa, ndege wapite juu ya kichwa yako, lakini unaweza wazuia wasijenge kiota juu ya kichwa yako. So ninajaribu kuambatia siri ya kutoboa ni kujazwa na Roho kila wakati, kwa sababu majaribu itakuja, majaribu itakuja, lakini ukiweza kujikinga na hayo majaribu, hata yaletwe na aina gani hayakuwezi, wewe utakuwa mshindi. Bwana asifiwe sana. Bwana aweze kutusaidia ili tuweze kupigana na tuweze kusimama katika jina la Yesu Kristo. Tuweze kusimama ili tumalize, na Bwana atatubariki.